Hai, wafanya nini hapo?
Natia udhu.
Wenda sali msikiti huu? Hujipendi eh? Hujipendi.
Kwani
Eh, baba, huu si msikiti. Eh? Kuna miji sehemu ya miji plodi yanaozaoza. Yanyesha mvua, ukiswali wanyeshwa ni mvua. Umumoto aroa, kijikanzu changu huwa kizuri, chote cha dami nda ya nkanda. Na isichoshe huko juu ya bati, kote kuna mipomotomo kila sehemu. Ukijisahau tu kwenye uwezekaji wanawezekea mikanda yote ya shaboboka bovuka. Halafu naambia mi nikaswali humo nikitafuta hera ndogo. Ah, ah. Bye.
hebu subiri ndugu yangu. Asalamu alaykum. Waalaikum salaam. Naomba kuna kitu nikwambie ndugu yangu. Kila mmoja alhamdulillah ni Muislamu. Hebu tujiulize. Wewe ukisema huu msikiti huu wapita twenda zako, husali wala huingii. Na mimi nikisema napita tu siswali wala siingii. Na mwingine akisema hivyo hivyo wapita tu wala haingii. Swali letu kichwani mwetu, nani atoke huko alipo, kama ni kafiri, kama Messi, sijui kama nani, aje aijenge msikiti? Kumbe shilingi yako mbili na shilingi yangu mbili na mwenzangu yule katoa shilingi zake mbili, hizi tukazikusanya pamoja, wallahi Mwenyezi Mungu msikiti anausimamisha. Ila cha kusikitisha sasa, wako watu hapa ndani ya kijiji chetu na hata sehemu nyingine huko, Allah kawapa uwezo, alhamdulillah, lakini sasa zile pesa zao mwisho za mali zao kwenye mambo ya kianasa, mambo ya kidunia, mambo ya kipuuzi, lakini mambo ya kheri kama hawa anasahau. Wallahi mtu atakuja kujuta siku ya Kiyama, wallahi atajuta. Sasa na wewe sasa usione kwamba fahari kupita hapa anaambia mimi mdomo ni mjinga. Ndugu yangu, hebu tukaeni tuangalie jinsi gani huu msikiti wetu tujengeni sisi wenyewe. Huu msikiti ni wa Mwenyezi Mungu, si wa mtu binafsi. Innal masajida lillah, hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Ili tutakuwa tumfanyia Mungu, hatujifanyii sisi wenyewe.
Oh, kwa hiyo wenda sali humo. Wenda ngu kwani mijitu sali baadaye. Basi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaomba masala ya ufadhili katika huu msikiti wetu mnaouona, tunaomba ufadhili mtusaidie.